So kuna video ya Haji Manara inasambaa mtandaoni ambayo inamuonyesha, by the way, alikuwa live na mwanamke wake Zaiylissa, na kuna vitu hivi ambavyo alikuwa anaviongea.
Kuwa na mwanamume kama albino. Yaani wako wanaamini hivi. Ndio maana hamna sababu nyingine yote. Wanachosahau ni kitu kimoja. Wewe unaweza ukawa mweusi sana, mimi albino, wewe mweusi sana, lakini huna kazi, huwezi kumuentertain mwanamke, huwezi kufanya jambo lolote. Mtu wenyewe unakula chipsi mayai, mwanamke kumkidhi haja zake huwezi, atakupenda kwa sababu ya weusi wako. Guys, yaani wewe upende tu kwa sababu ni mweusi sana kama lami, alafu niachwe mimi kwa sababu ni albino. Ni ujinga tu, ni lugha, ni tabia za kibaguzi. Utasikia hampendi, sasa ni akupende wewe. Au wengine kwa upande, kwa mfano wa wanawake, za iko hivi, wanawake wakisema vile, yani watengeneza wanawake wengi ni wivu. Hakuna mwanamke ambaye hataki kuwa sasa hivi hapa, hakuna, hakuna. Yani kila mwanamke anahitaji life kama hii, life kama sasa. Wewe ngoja, yani asinipende mimi, akupende wewe. Juzi muona kuna message, yani mtu asisemi, sio dharau, lakini nasema reality. Jamani, dereva bodaboda anaandika hapa, hamna mapenzi hapo, hakuna mapenzi ya aina hii. Sasa mimi nikajiuliza, huko hiyo Zai na uzuri huu akupende wewe kwa sababu ni mweusi sana, sio? Ni fikra za kipumbavu tu. Mimi sijawahi kuwa, sorry mpenzi wangu, lakini sijawahi kuona eti kuna mwanamke kuna siku aliwahi kunikataa kwa sababu Haji ni albino au kwa sababu zeluzelu. Sasa hiyo lugha mnaongea, wengine wanaume wakidhani kwa kusema vile labda wewe ndio unaweza ukawapenda. Hawezi kumpenda mtu kwa sababu ya weusi tu kama lami, umekaa tu hauna faida. Yaani ushakuwa wewe mweusi kama lami, mimi zeruzeru unaniweza? Bwana wewe mweusi kama lami unaniweza? Ni lugha za kishamba, ni lugha za kukata tamaa na maisha yenu ambayo kusema ukweli, kwa mfano kama ulivyosema na chat, huyu anasema eti ana chat na bwana wake. Yaani awe na mimi hapa chat na bwana wake, na yeye hapa ndo ananisomea maswali. Sasa hii yani maana yake ni kwamba ni muone huyu ni huyu wewe ushamwona ni malaya mpaka afanye hivyo. Yaani wewe unaweza ukawa uko na bwana wako kwa kufanya hivyo. Sasa hao ni mwanamke ambaye anajaribu kutengeneza jealous. Yaani shida.
So huyo ni Haji Manara hapo akizungumza hayo ambayo umemsikia akiyasema, kwamba kuna watu wanafikiri kwa sababu yeye ni ana tatizo la ulemavu wa ngozi, ni albino, basi wanadhani hastahili pengine kupendwa, na wanahisi pengine Zai yupo hapo kwa sababu tu ya hivyo maarufu kuchuma hela, ila ana mwanaume wake mwingine ambaye yuko naye huko, ila kwa Haji hapa ni kama kuna vitu anatafuta. Sasa hii ni video ambayo inasambaa sana. By the way, ni video iliyokuwa inamuonyesha Haji akiwa live na Zaiylissa. Miongoni mwa watu ambao wameamua kuishare video hii ni Mpoki, mchekeshaji, ambaye ameandika kwamba kaka, nilikuwa na kuheshimu sana, naomba usinitukane kisirisiri, hata kama unajitetea kwenye rangi. Kila mtu kaumbwa na rangi yake, kuna rangi nyingi, kwa nini useme mweusi kama lami? Naomba futa kauli na kupa masaa 24, hata sisi weusi kama lami tuna haki zetu, please please, tutake radhi. So Mpoki muda mwingine huwezi kujua kama kaandika akiwa serious ama anatania, kwa sababu ni mchekeshaji na mara nyingi amekuwa anapenda kujipa hiyo sifa ya weusi kama lami. Kuna siku akawa anasema kwamba akikutana na mwanamke mweusi kama yeye basi watazaa usiku wa manane, au sio? So naweza kutafsiri hivyo kwamba Mpoki kaandika, sio kwamba kamaanisha kwamba kamind Haji Manara, lakini Haji anacholalamika ni kwamba kuna watu wenye wivu tu wanakwenda kumshambulia Zaiylissa kwamba wanaona hafai pengine kuwa na Haji Manara kwa sababu ya ulemavu wa ngozi. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.